Kifua hivi Diamondplatnumz kutokana na shutuma zilizozuka za kukopi baadhi ya nyimbo za wasanii wa Nigeria na vita ya kimuziki inayoendelea kwa sasa kwenye game la Bongo Flava. Barua ya wazi ya Harmonize inasema kwamba sina chochote cha kuprove ndani ya nchi yangu, sina hizo nguvu za kupigana na ndugu zangu wa damu. Ticha Konde akaendelea kwa kusema kwamba muungano baina yao, kwani anaamini kunaweza kufanyika kitu kikubwa zaidi ya hapo. Hapo anamzungumzia Diamond pamoja na Alikiba. Tujifunze kwa majirani zetu wa Nigeria mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu hajapatia. Tunaoneshana mapungufu na kujishusha wenyewe. Usiku wa kuamkia leo, baadhi ya pages maarufu nchini Nigeria zimefichua ngoma kadhaa ambazo msanii huyo wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamondplatnumz, anayedaiwa kuzikopi. Ni kitendo kilichopokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa wasanii na baadhi ya wadau wa mziki hapa Bongo kwenye game letu la Bongo Flava. Hii ni Bongopods, lakini ni upi mtazamo wako kuhusiana na hili swala na hili sakata la wasanii kukopi nyimbo za wa Nigeria, lakini pia kukosoana wenyewe kwa wenyewe? Je, tunajenga mziki wetu wa Bongo Flava au tunaushusha kutokana na wenzetu? Tunaona kabisa wenzetu wanapiga vizuri kwenye Afropop, umeona kwenye R&B manini, lakini sisi kwenye Bongo Flava kama hatujajipata hivi, lakini pia vijembe ni vingi hivyo na hivyo, kukopi nini. Upi mtazamo wako? Just drop your comment kuhusiana na hiki kitu ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku kila saa.